MCL Digital.
Chama cha wafanyakazi wa migodi, nishati ujenzi na kazi nyingine TAMICO kimezindua kampeni ya kupambana na kazi zisizo na staha katika sekta hiyo. Kampeni hiyo imekuja kufuatia utafiti mdogo kuonesha kuwa kuna changamoto kubwa ya kazi hatarishi zinazowafanya wafanyakazi kuwa kwenye mazingira magumu. Ofisa elimu wa mafunzo na TAMICO Jonas Rwegoshora amesema kampeni hiyo endelevu inalenga kutoa elimu kwa jamii na wafanyakazi kuhusu haki zao.
Kazi zote ambazo hazina staha kwa wafanyakazi. Tumefanya research ambayo almost imechukua miezi miwili mitatu. Na watafiti wetu wametupatia majibu ambayo yanaonyesha kwamba kweli wafanyakazi wengi wanapata shida sana. Wanaajiriwa katika mikataba isiyoeleweka, wanafanya kazi katika mikataba ya muda mfupi, wanalipwa kwa kutwa, ambao kwa msingi sisi kama vyama vya wafanyakazi tunaona kwamba hizo ni kazi hatarishi kwa sababu zinawanyima baadhi ya haki zao za wafanyakazi. Kwa mfano, mfanyakazi ambaye analipwa kwa kutwa unakutwa hawezi kusajiliwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ana bima ya afya, lakini pia anakuwa hajasajiliwa kwenye mifuko ya WCF. Kwa mfanyakazi anapopata ajali kazini anakwenda kujitibia mwenyewe, wakati angekuwa amesajiliwa kwenye ile mifuko ya hifadhi ya mifuko ya WCF.
Mwenyekiti wa TAMICO Fredi Kapimila amepeleka lawama zake kwa mawakala wa ajira akieleza kuwa wamekuwa vinara wa kazi zisizo na staha.
Wafanyakazi wa barabara, waajiri hawa wa Kichina na waajiri wa kigeni wana shida moja kwamba serikali ilianzisha kitu kinaitwa employment agent, mawakala wa ajira. Wale mawakala wa ajira sasa wamegeuka ndio wanakuwa waajiri. Kwa hiyo wafanyakazi hawawezi kupata kile wanachostahili kupata. Kwa mfano, mtu anafanya kazi kwenye kampuni ya daraja la kwanza, kwa mujibu wa sheria inatakiwa apate mshahara kima cha chini shilingi 325,000, kwa maana ya 12,500 kwa siku. Lakini zile hela anachukua employment agent, yeye ndio anakwenda kuwagawia wafanyakazi. Kwa hiyo mwisho wa kazi mfanyakazi analipwa shilingi 7,000 kwa siku badala ya 12,500.
Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA Saidi Wamba amesema ipo haja kwa vyama hivyo kufanya tafiti kuhusu matatizo ya wafanyakazi ili kujua wanayashughulikia vipi.
Kwa muda mrefu hatujawahi kuwa na utaratibu huu ambao leo tunaona tunazindua hapa hii report. Hatujawahi kuwa na utaratibu wa kufanya research ya kutosha kuhusu matatizo yanayohusu wafanyakazi, kujua madhara yake, kujua ukubwa wa tatizo na kadhalika. Sasa tumeanza, wenzetu wa chama cha TAMICO wameanza na wameshirikisha shirikisho ambalo ni TUCTA, na sisi tumeteka hilo jambo na tunalishughulikia sasa, kwamba kuanzia sasa na kuendelea, kwa kweli tutajitahidi kufanya research ili kuweza kujua ukubwa wa tatizo. Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia tatizo la mikataba. Tunasema tu watu hawana mikataba, lakini tunajua ni la ukubwa wa kiasi gani tatizo hili. Kwa hiyo mimi nadhani kufanya utafiti ni vizuri, na kama mnavyojua wataalamu wanasema kwamba no research no right to speak. Kama hujafanya research huna haki ya kuzungumzia jambo fulani. Kwa hiyo na sisi kama chama cha wafanyakazi ambao tunashughulikia matatizo yanayohusu wanachama wetu, lazima tuwe tunajua kwa undani kabisa.